Erasto. Wewe mshenzi wewe. Erasto. Unaogopa nini? Wewe si hodari wa kuchungulia vitu vya watu. Sasa unachoogopa unaogopa nini? Sasa nisikilize. Ulichokiona mchana kibakia kuwa siri yako. Na nikija nikisikia popote pale takukata ulimi wako. Umenisikia?
Shangazi, ni kweli sisi ni Waislamu, lakini kwa hali ya mzee aliyokuwa nayo inazidi kuwa mbaya kila muda. Yule ni kaka yako kipenzi, lakini pia mimi ni baba yangu kipenzi. Kama unavyofahamu, sisi hatuna mzazi mwingine, mzazi wetu ni huyo mmoja. Endapo kama atafariki, tutakuwa hatuna tena kimbilio lolote. Kitu ambacho mimi nilikuwa nawaza katika hili, ikiwezekana, sawa, sisi ni Waislamu, lakini nilikuwa naomba ikiwezekana imani tuiweke pembeni, tuangalie na upande wa pili. Ikiwezekana katika hili shangazi, baba tumpeleke kwa mtaalamu.
Eh?
Ndio.
Tumpeleke kwa mtaalamu? Hey. Hey, wewe sasa naona unataka kunivuruga akili yangu. Yaani mimi kuniita mimi kuja kukaa hapa, mimi najua unakuja kuniambia kitu cha maana. Unakuja kuniambia mimi kakaangu kumpeleka kwa mtaalamu. Eh? Mimi hapa ndio mwenye wewe kakaangu, mimi ndio mwenye mamlaka ya kumchukua kakaangu kumpeleka kwa mtaalamu au hospitali au kwenda kumtupa jalalani. Mimi ndio mwenye mamlaka na sio wewe. Wewe ni mtoto ambaye umezaliwa. Kwanza dini yako yenyewe hata ikuruhusu kufanya mambo kama hayo. Wewe dini yako inakuruhusu kufanya hivyo? Eh? Sasa nisikilize. Iwe ni mwanzo na mwisho kuyasikia haya maneno. Siku nyingine tena kama unaniita mimi kama shangazi yako, nataka uniambie vitu vya msingi na vya busara. Sitaki kusikia mambo ya kwa mtaalamu. Umenielewa nilichokiongea? Tena ukisikia vizuri kwenye masikio yako umo na ya kuingia akakae kwenye ubongo wako umo ya akili.
Unajua kama maneno yako hata siyaamini.
Tatizo mdogo wangu wewe mbishi. Mimi kila siku nakwambia hiyo rafiki sio na shangazi yake sio mtu mzuri. Na jambo ambalo ulijui, huyo shangazi yake ukiachana na kumfuma kuanga hadharani, amenifuata jana usiku. Mimi nimelala sina habari, so naimba. Nimelala sina habari. Anakuja ananiambia oh, si nini na nini, oh, si na nini, na ukiendelea kutufuatilia hiyo siri mimi na wewe. Nikamwambia mimi sikuogopi. Yaani mimi fanye chochote sikuogopi. Si unajua mwenyewe niko vizuri. Yaani mdogo wangu nakwambia.
Nini? Nini? Nini kaka, mbona kunichanganya? Kwani nini tatizo, mbona kunivuruga? Wewe uko unaongea sasa hivi wewe? Nini? Jamani.
Mwalimu wangu, nafikiri unafahamu mimi nibaki na mzazi mmoja tu. Mamangu ashatangulia mbele za haki muda mrefu, lakini kilichotokea jana kwa baba yangu, jana babangu ameanguka ghafla.
We. Kweli shehe? Kama tatizo gani tena?
Kwa kweli sifahamu kabisa, ilitokea tu ghafla, kaanguka chini. Babangu anaweza kuongea neno hata moja, mpaka sasa hivi hawezi hata kunyanyua mkono wake. Nakumbuka kauli yake ya mwisho baada ya kuanguka, aliniambia tu nikamwite mwana Fatuma ambaye ni mdogo wangu mimi. Nafikiri unafahamu tubaki wawili tu.
Ndio.
Na baba yetu ndio tegemezi letu.
Na kwa dini yetu sisi ya Kiislamu hairuhusu binti ameshaolewa kutoka nyumbani kwake bila idhini ya mumewe.
Sawa sawa.
Fatuma ameshindwa kutoka. Shehe wangu, naumia sana. Mzazi wangu amebaki mmoja.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hili kweli ni tatizo. Alafu ni tatizo kubwa sana. Si tunaelewana? Ila kikubwa tumuombe Mungu. Na hisi Mungu atafanya wepesi, sawa, na mambo yatakuwa safi. Si tunaelewa? Hapo kikubwa zaidi hapo kumuomba sana Mungu, ibada nzuri na kwa sana. Ila sasa mimi hapa jioni nitakuja huko kuja kumuona mzee, kwa sababu mimi ni ndugu yangu, sijui unanielewa.
Mwalimu, mimi nakuelewa, lakini tambua kitu kimoja. Mimi nakutegemea sana wewe.
Na ndio maana nikakwambia vipi, tuombe wepesi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio mpanga mambo yote kabisa, na ukimwomba Mungu mambo yake yote yatafanikiwa. Si unanielewa?
Mimi nakushukuru shehe wangu.
Haina shida.
Ila naomba tafadhali, tafadhali naomba usiniangushe.
Nakwambia vipi, mimi nitakuja leo jioni, sawa?
Sawa shehe.
Haina wasiwasi, tuombe wepesi.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Amin.
Haya,
Za saizi shangazi.
Mzuri, karibu.
Asante. Hivi mimi nimemkuta?
Mme wangu? Wewe nini mme wangu?
Ah, hamna. Kuna mazungumzo tuliongea akaniambia nije leo.
Mme wangu hayupo na arudi saa hizi mpaka jioni. Na kusema usubiri hapo, utasubiri sana mpaka utachoka.
Ah. Basi sawa, acha niende.
Sawa, karibu.
sikiliza nikwambie shehe wangu, sawa? Tatizo lipo tena kubwa sana, ila kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, sawa, na kwenye familia wanakutegemea sana. Kwa hiyo usifikirie mawazo mengine eti kwamba sijui mnafikiria vibaya kwamba sio uchawi, hapana. Sawa, hapa kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, sawa, tupige dua kali sana la mzee, sawa, na nahisi Mungu atatupa wepesi kabisa. Sijui unaelewa?
Mimi nakuelewa shehe wangu.
Ehe. Na yale na siku unakumbuka nilikwambia nini pale ndani?
Nakumbuka shehe.
Eh?
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa kuwa makini. Sawa? Sisi tunaelewana? Ila jioni mimi nakuja hapa jioni.
Nakuelewa vizuri.
Sawa?
Sawa sawa.
Hakuna wasiwasi.
Mimi shehe wangu nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi sawa.
Asante sana.
Halina wasiwasi.
Asante.
Tatizo dogo sana shehe wangu.
Shukrani shehe.
Sawa?
Naomba unisaidie kwa hilo.
Nimeshakuelewa na ndio maana nipo pamoja na wewe. Sawa?
Asante.
Ah, sawa.
Asante. Safari njema.
Haina shida shehe wangu.
Safari njema shehe.
Haya, kwa heri.
Asante.
Haya.
Sikiliza nikwambie. Haya mambo nataka kuyaleta wewe, mimi siyataki. Haya mambo ya familia hayakuhusu. Kwa nini unafanya mtoto mambo ambayo sio kuhusu? Eh? Sikiliza, wewe ukijifanya wewe una dini, mimi mwenyewe pia ni Muislamu vile vile, alafu swala ni zile zile hazibadiliki. Unanisikia vizuri? Haya mambo naomba uachane nayo kabisa, tena uyaache. Usijiingize kabisa kwenye huu moto. Mimi ni mtu mbaya, usiniende majiba yangu haya. Unanisikia vizuri? Wache. Wewe unajifanya wewe mjeuri. Sasa nitakuonyesha mshenzi mkubwa. Hivi mtoto ananichukuliaje mimi huyu? Anashindwa kujua kabisa kama mimi ni mkubwa kwake. Nakazania mambo ya kishirikina. Da. Hii itakuwa hatari kwangu. Inabidi nitumie maamuzi ya haraka kabla hajachukua maamuzi yake yeye mwenyewe.
Sasa inakuwaje ifi yangu?
Yaani kusema ukweli hivi, hali kama unavyoiona. Sijauza nitokea asubuhi. Hapo nyani nimepata kimia 5 tu ndo nimenunua miogo nimekula.
Sasa itakuwaje? Maana mimi mwenyewe mchana sijala, nilikuwa nategemea nikija hapa labda napata hata 2000 nikapike chakula.
Yaani kusema ukweli hali ni ngumu, yaani ngumu ngumu. Yaani kama yaani mwenyewe unajionea nahisi.
Haya, basi sawa, ila sasa wifi, jitahidi basi kesho ufungue mapema ili yani ikifika mpaka mida ya jioni hata umeuzauza, si unajua tena hali yenyewe.
Yaani swala la kufungua hapa asubuhi ni swala gumu. Mamangu mwenyewe unamjua jinsi alivyo. Nikiondoka asubuhi kazi hapa atafanya nani? Hapa nyewe tu nimemdanganya genge la rafiki yangu kasafiri ndo najishikiza shikiza. Kwani ni vigumu.
Sawa, basi baadaye mimi ngoja niwe nyumbani, si unajua tena kule nyumbani.
Basi poa, usijali hivi nitakushtua.
Poa, baadaye.